Wengine juu wanashuka. Kwa hiyo ni timu halali ya Yanga imesajiliwa TFF. Kwa hiyo mtu asilete masiala kusema hii timu ikoje. Wote ni wachezaji halali wa Yanga, wamecheza vizuri, bado hatujaribu na performance itaendelea kuwa vizuri.
Kwa namna kikosi chenu kinavyoenda, kuna dalili za kuchukua ubingwa?
Sosi sio kuchukua ubingwa, sosi kucheza timu yako, kuijenga, kuona vipi, na lazima tushiriki Kagame kwa sababu mdhamini wetu Azam TV yeye ni sponsor wetu Yanga, katupa bilioni 41. Lazima tucheze mashindano yoyote anoandaa yeye, hata kama ataandaa la mbuzi lazima tucheze kwa sababu tumeingia naye mkataba.
Kwa hiyo swala la kombe Yanga hamuipi kipaumbele sana.
Swala la kombe linaweza kuja kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, akitaka tuweza kuchukua kombe, lakini nasema performance ya wachezaji wetu siku hadi siku inapanda juu, kwa sababu kama mnavyojua ndugu waandishi, wachezaji wengi wa kwetu wako likizo, wengi wameenda makwata, kocha yuko likizo, mnajua. Sasa hichi ni kikosi halali cha Yanga, kimesajiliwa na TFF, kinapanda juu na chini. Kwa hiyo ni wachezaji halali wa Yanga.
Okay, usajili tuzungumzie kiufupi. Mnaona na mashusha majembe. Kwa namna ambavyo kikosi kimejengwa, mashabiki mmepokeaje?
Sio mashabiki, mimi ni sehemu ya uongozi. Kwenye eneo langu la Temeke washajua kwamba ripoti za usajili tayari na vyombo vimeshuka, wala hatutanii. Vyombo tumeshusha, kila anoshuka tumemalizana naye. Hata tuliompola airport hapo juzi tumemalizana naye. Hatumwi mtoto sokoni.
Kwamba kwa Yanga hii safari hii.
Hatumwi mtoto sokoni, sio mzigo upo. Kuna bilioni 41, kuna B kila mwaka SportPesa, kuna Taifa Gesi milioni 500. Kuna sponsor wetu GSM ndio kaongeza mzigo, sitaki hata kusema kwa godoro lake.
Tarehe 25 atatoka kweli?
Tuongelee kutoka, tunaongelea kikosi chetu. Tumenyanyaswa sana, tuliambiwa malofa, sasa tumesimama, hatumwi mtu sokoni.
Watu wengi wamekuwa wakizungumza swala la kwamba Yanga imekuwa tawi la Kongo baada ya wachezaji wa karibia wanne wa Kikongo kutumikia kandarasi zao msimu ujao Jangwani.
Asante.
Hii nyinyi kama viongozi, mashabiki na wanachama mnaizungumziaje?
Sawa. Sehemu yani mti wenye matunda mingi ndio unashambuliwa na watu. Mimi nimesoma shule, wanafunzi ndo wanashambulia mti uliojaza matunda mengi. Wachezaji wetu wa Tanzania of course hawajitumi, ndio maana tunachukua si Kongo, tunachukua Burundi, tunachukua Ghana, wapi? Kwa sababu wachezaji wetu hawajitumi. Wakitoka mikoani huko, wakifika Dar es Salaam, wakipata wanawake hao wa mpirani, tayari mpira unakuwa umeisha, hawajali kazi yao, wanapenda starehe.
Haji Manara leo ameomba radhi mashabiki wa Simba na Yanga. Amezungumza kwamba kama ni utani ambao waliufanya ukazidi, pengine akawakosea, ameomba radhi. Kama mashabiki, mwanachama, kiongozi, umepokeaje?
Kwa si Waislamu mtu akiomba radhi anasamehewa. Hata sisi Yanga tuliwahi kutumia muhuri wa kuluwalau tukapiga kwenye tiketi, BAKWATA walivyoona tukaomba radhi wakatusamehe. Kwa si maandiko ya dini yetu, ukiomba radhi unasamehewa. Yeye kaomba na tayari kashapotea, basi tumsamehe.
Kwamba kapotea?
Kashapotea.
Kivipi sasa?
Akapotea kwa sababu alikuwa mwajiriwa wa Simba, sasa hivi tayari hana kibarua, ndio maana naomba radhi. Alipokuwa kwenye fomu hajaomba radhi, alikuwa jeuri na Mungu amnafikuna. Kwa si Waislamu kuna kitu kinaitwa walimnafikuna salasa. Mnafiki ana alama hizi tatu. Akipewa kitu aaminiki, atachosema uongo, kazi yake kugombanisha watu. Kwa hiyo sisi tunasema, sitaki kusema sana, kwa hiyo tunasema anaomba radhi usamehewa.
Sasa akasema kwamba anaweza kurejea na akarudi katika timu yote hapa nchini ama nje ya nchi, lakini atarudi katika ligi. Ikitokea akarudi kwa baba yake ambapo ni Yanga, ambapo baba yake alikutumikia. Nyinyi kama mnapokeaje?
Si Yanga tuwezi kuchukua mamluki. Hiyo ni mamluki, ni hatari kubwa kuweka msumari una nani, una tetanus, itakuwa ngumu kwetu, labda timu ingine nje na Yanga. Ni timu imara, ina uongozi timamu, ina wanachama timamu. Mambo yetu aga tunaamua kama petroli, washa moto unawashwa. Hatuwezi kubabaika kumsidikia mtu, hatuoni hata hao wasemaji zamani tulikuwa tunaita matalishe, katibu mwenezi, wanaongea wanaume ndio wanaenda kuongea. Kwa hiyo bora wewe mwandishi wa habari kuliko ni msemaji. Asante.
Yeah. Hairidhishi. Kwa upande wako umepokeaje?
Kawaida kawaida, kusema mashindano tumeona mashindano yenyewe. Yaani tunachukua kawaida kwa sababu sisi sasa hivi tunapima, tuna test mitambo. Kwa hiyo mitambo yenyewe ndio inatestiwa. Kwa hiyo kinachotokea chote tunaenda nacho. Kwa hiyo unajua wachezaji wapo likizo sasa hivi, wachezaji kibao wapo likizo. Kwa hiyo kinacho hawa waliopo sasa hivi tuna test mitambo.
Sawa.
Unaona vijana damu changa ni nyingi. Kwa sisi tunalizika fresh.
Mlikuwa mnatamba kwamba ili kombe mnaenda kuchukua, huenda mkapoza roho zile ambazo mlikuwa nazo za uchungu kwenye msimu uliopita, mmekosa makombe yote. Leo tena natuambia mna test tu. Hii vipi ili makombe kwenu leo?
Kutesti nasema kutest naona kuchukua kombe. Kwani tumetoka? Bado tunaendelea.
Bado mpo.
Kwa hiyo ina maana sisi bado tunaendelea. Timu inaweza katokea nyuma. Simba alikuwa ngapi kachukua kombe? Ligi kuu.
Tumemuongoza muda gani sisi? Karne na karne mpaka aje kuchukua ubingwa, lakini mwisho wa siku na sisi sasa hivi zamu yetu, wacha waongoze kundi, siongoze nini, mwisho wa siku tunachukua kombe. Sisi tunakuchukua kombe. Sisi tunachoangalia si furaha yetu wachezaji kuangalia kilichosajiliwa. Je, ndio ile krimu ambayo tulikuwa tunaitaka sisi? Tunaona nyewe wenyewe mmeona, nyewe mashahidi. Usajili mpya mmeuona. Achia mbali ya vijana waliopo wanacheza mpira. Vijana wapo wataenda bado wana umri mdogo. Kwa hiyo sisi tunaangalia mashindano ya kimataifa ya msimu unaokuja basi. Lakini haya
Jimmy Ukonde anafaa kweli kuvaa jezi ya Yanga?
laza tena jezi waliompa naona jezi nzito sana, lakini namba 30 na ngapi hiyo? Kubwa. Wamtafute namba ya mjini ile, ya namba mjini anatofaa. Huyo ndo Konde Boy sasa hivi sasa mjini. Alafu kingine tunasema tunitoe salamu tu kwa serikali, labda upande wa Manara apewe ulinzi. Kwa hicho kilichotokea leo, anahitajika alindwe. Huyu ni mwananchi, kijana wetu. Umeona? Sisi tunatambua kwamba alikwenda pale kwa kazi maalum, ametimiza kazi yake.
Kazi maalum kapewa na nani?
Mwananchi unapoenda, hata wewe mwenyewe leo hii ukiambiwa bwana kafanye kazi maalum sehemu fulani, utaenda kufanya kazi, ukimaliza utarudi nyumbani, utaendelea shughuli zingine. Kwa hiyo Manara sasa hivi baada ya kutoka kunakokwenda, safari tumeandaa wenyewe, akapumzike. Akirudi nyumbani ana jambo lingine tena, anawapasua tena. Kuna vitu vingine bado hajaviweka wazi. Kwa hiyo wajipange. Bado anaenda kuwashona, na safari hii sasa hivi hatuwaachi. Janja janja Manara sasa hivi ndugu yangu kafanye kapumzika mapumziko kwa usalama, ukirudi nyumbani njoo cheze Yanga, njoo kae Yanga Afrika. Si 700,000 tunatoa alafu ufanye kazi yoyote. 700,000 tunaitoa tu fresh. Kwa 700,000 kuitoa kitu gani?
Lakini Sekeli, majina yale inaonekana kama ndo yanaenda kupungua. Yanga kama wanafurahia kwa sababu hiyo, kwa sababu Manara alikuwa anaonekana anawakera anavyosema yeye.
Manara sisi wa kwetu. Leo katoa kusika tu malazi. Jamani kwa nafanya haya kwa sababu ya 1 2 3. Sasa kitu gani kijana mwenyewe, maana bado mtoto mdogo, unajua walikuwa wanamzeesha, walikuwa wanampa majukumu mazito. Amefanya kazi kubwa lakini hawajaheshimu. Kwa hiyo kijana tunamchukua anakuja nyumbani kukaa kupumzika. Tunamkaribisha. Sisi kama Manara Yanga Afrika, mimi kama wakali wa VPB, kiongozi wa wakali wa VPB nasema hivi, jamani, ulinzi tunakupatia kuanzia leo, siku ya kwanza leo baada ya kutoa kuchomoa beti, tunakupa ulinzi. Na sasa hivi vijana wapo nyumbani kwako wanakulinda. Japo umeenda nje ya nchi, lakini nyumbani kwako kuna ulinzi. Fikiria, baba Yanga, mama Yanga, mke wake Yanga, hivi maana atakuwa Simba, watoto Yanga, hivi nyinyi mjulizi? Kazi maalumu, watu usalama, wewe mtulie.
Vipi aje iseme Yanga awe msemaji?
Sisi kusema wasemaji wapo. Wa Yanga Afrika wapo wasemaji. Sisi tunamhitaji Manara aje akae nyumbani apumzike. Walikuwa wanamzeesha, wamemtumikisha kwa miaka 6. 700,000. Inaniuma sana. 700,000 blaza.
Safu yenu ya ushambuliaji imepewa jina Umama. Vipi itakuwa dafu?
Huu muda sasa hivi nakwambia hivi, sawa? Hii steka ambazo zimesajiliwa pale juu sasa hivi. Jamani, jamani. Wao wenyewe wanajua kinachoenda kutokea. Tunaomba mechi muda wote ya Simba na Yanga, saa yoyote. Ni kazi yetu ni moja tu, kuwaita tu wachezaji bwana, njoni kambini kesho. Tuna mechi kesho kutwa. Wachezaji waliosajiliwa Yanga sasa hivi. So ile wachezaji kusema tu wakae kambi wiki nzima, mwezi. Tunasajili leo, kesho wanacheza mechi.
Kaka wanapita Banda, lakini Peter Banda.
Banda nani? Sasa Banda mlango sasa alikuwepo hapa juzi. Mmoja mmoja. Hamjaona Banda juzi?
Na mmemposti sana.
Sisi tulikuwa tunapigisha shoti, hawa hawajua walikuwa hawaelewi. Sisi tulikuwa tunamvalue, tunampa thamani. Simba sisi tunawapigishaga shoti mara nyingi ili wasajili mchezaji kwa bei ghali. Umeona? Kazi yao sisi tunajua ni washamba. Hapa mjini angalia viongozi wa Simba wamechelewa kuja mjini. Kwa sisi watu wa mjini wajanja tunaamua tunawapigisha shoti leo, tunaamua bana leo hii tumtengeze nani awe mjini. Peter Banda alikuwepo mjini. Juzi hajasaini, ameongeza dau kwa sababu yetu sisi. Kwa hiyo sisi mpaka sasa hivi si washindi. Unajua hela waliompa Banda?
Tuambie.
Siwaambii, waambie kwa mbele wenyewe mkataba wa Banda wa mbele. Simba washazoea kumkataba miaka miwili miwili, lakini wamempa miaka 3. Imesha kutokea. Banda amesema miaka 3.
Lakini Sekeli, jambo la mwisho, kijana wenu mmemlea, mmemtengeneza, amekuwa mchezaji mkubwa.
Mmemwania, mmeshindwa kumrudisha, amerejea Simba, Yusufu Mhilu. Hili kama mwana Yanga unajisikiaje unaposikia?
Wakati huu sisi sasa hivi sio wa kuchukua wachezaji wa kokota. Kwa muda sio nataka wachezaji ambao anakuja kwetu anacheza, anapambana na wachezaji wakubwa. Sisi tunakwenda mashindano makubwa sasa hivi. Tukisema sasa hivi wa ndani simuona wapo ndani hapa. Lakini leo hii tuchukue wachezaji wa ndani wa kawaida ambao ligi yetu sisi ya kawaida hii ya makando makando, leo akiwa bingwa, wanataka bingwa awe nani anakuwa bingwa? Sisi hatuwezi kusajili. Sisi tuna mipango endelevu, tuna mpango wa kucheza maklabu bingwa kweli.
Lakini nakuumiza kiasi gani kuona mchezaji umemtengeneza afa anaenda kumtumikia mtu mwingine?
Yeye ni mchezaji, yupo kazini. Sawa, mimi nawaambia tu, unajua tusifanye mchezaji akawa shabiki. Ndio maana tuko na wale wanaokataa fulani asije kwetu. Mimi nawapinga moja kwa moja. Mchezaji sio shabiki wa Yanga au shabiki wa Simba. Yupo kazini. Kwa hiyo kama kijana ameona huko amelipwa vizuri, tumempigisha shoti na wamekubali, ameenda kucheza kwao, acha akacheze. Ila sisi tuna imani akiwa vizuri, amefikia tunapotaka sisi. Yanga ya kwake. Yanga ya kwake. Jina lake kwenye penseli, tunaanza kutoka kwenye penseli, Yusuf Mhilu penseli. Kesho mwalimu anafuta, anaandika tena, anafuta, anaanza kuandika na peni. Leo atatusumbua, haiwezi kutusumbua. Kwa hiyo Yusuf Mhilu tunakutakia kila heri, kacheze, ila mwisho siku sisi tukikuhitaji utakuja. Yes.
Okay. Fresh.